Hapa, lakini tuna uwezo wa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Nafasi ni mimi na wewe kuweza kuicreate. Ukitaka ni mimi na wewe, hiari tumewekewa mikononi mwetu. Kwa nini tusiwe na hamu na huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Twashindwa na kigogo cha mtende. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja Madina baada ya kujenga msikiti, ikawa kuna khutba ya Ijumaa, watu ni wengi, ikabidi awekewe kigogo cha mtende. Yuwapanda kwenye kigogo cha mtende akahutubia watu. Mwanamke wa Ansar amwambia Rasulullah, mtoto wangu ni kapenta, kwa nini asikutengezee mimbari, utakuwa juu zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia antengezee, akatengezewa mimbari. Siku ya Ijumaa Mtume awate kigogo, alikuwa kigogo kiko upande wa kulia, mimbari ikae kwa upande wa kushoto. Aate kigogo aje kwenye mimbari ya hutubu, kisikiwe kigogo chalia, masahaba wote wakisikia. Kilie mara ya kwanza, kilie mara pili, kilie mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni sahihi, ashuke kwenye mimbari yake, ende kwenye kigogo akikumbatie, aonekane Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na kigogo, kigogo kinyamae. Kikanyamaza kigogo. Mtume akarudi kwenye mimbari akahutubia. Baada ya kumaliza, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ulikuwa umekikumbatia kile kigogo na kilikuwa kana ya inu, kilikipiga kitunu, yani kitunu ni kile kama mtu alofikiwa na msiba, alofikiwa na matatizo. Akamwambia, naam, kitunu hichi kimemfikia si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuona mimi sasa sipandi tena juu yake, napanda kwenye mimbari.
Sallu ala Muhammad.
Mimi kanibidi nishuke nikipiga makamama nikikwambie tulia, utakuwa ni mti wangu peponi. Nilipomwahidi namna hiyo ndio akatulia. Twashindwa, nyoyo zetu zimekuwa hali gani hata twashindwa na kigogo ambacho kwamba kimeweza kumtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akaweza kukisikitikia. Mimi na wewe Muislamu, kweli lao tukiwa na kite, tukiwa na hamu, tukiwa na mahaba ya kikweli, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kutusikitikia akatupiga na sisi makamama. Ameweza kukipiga kigogo. Mimi na wewe ni bora kushinda kigogo, lakini twashindwa na ukweli. Ukweli aliokuwa nao kigogo kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi na wewe tukiwa nao, wallahi atatupiga makamama. Yapige makamama mambo yake, na yeye atakupiga makamama. Piga makamama, sijui unajua kupiga makamama kuzihaki. Maana sisi ni Kiamu na Nairobi ndo Kiswahili kingine. Kuhaki, Mtume alikihaki, na wewe ukiyahaki mambo yake, ukihaki sunna zake, wallahi atakuhaki. Yule kigogo hakufanya sunna yoyote, amesikitika tu. Mtume alikimpanda, yani alikisimama juu yake, sasa hasimami tena juu yake, akasikitika. Na mimi na wewe tukisikitika kwamba tumeyapiga makamama mambo yake lakini hatujamuona. Twasikitika tumeshika piga makamama mambo yake lakini hatujahisi ladha, atakusikitikia moyo wako. Akiwa ameweza kusikitikia kigogo, mimi na wewe atatusikitikia zaidi. Na yeye ni yule aliyotwambia, akawaambia masahaba zake, wa shauqa ila ikhwani, ali wa shauqa ila ikhwani, matamanio, yani mimi nimekuwa na wamisi sana ndugu zangu. Masahaba wakashtuka, yani mimi nime mbele yenu kama na wamisi sana watu wa Nairobi, mimi niko mbele yenu watumisi vipi? Ngao kwa Mombasa tumeramberambe. Masahaba wakashangaa, wewe uko mbele yetu, Mtume atuambia watumisi ni vipi? Awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Akamwambia la bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, mimi nawamisi ndugu zangu, alladhina yatuna min ba'di, watakuja baada yangu. Yeye atumisi, sisi hatujaja. Mimi na wewe je, twamisi? Kama twamisi vipi sisi na sunna zake? Vipi sisi na miendo yake? Vipi sisi na tabia zake? Asema watakaokuja baada yangu mimi, yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao. Yani Mtume atoa bishara kuna watu watakuja baada ya masahaba, atatamani mmoja wao, yani atakuwa tayari kusacrifice kwa mali yake, kwa nafsi yake, lau raani, lau anione mimi tu, lau anione mimi tu. Uko tayari kutoa kila kitu. Usitoe mali yako, lakini toa moyo wako, toa nafsi yako, kuwa mkweli katika kuzinusuru sunna zake, Katika kuzinusuru tabia zake, wallahi utamuona. Na Mtume swalla sallam awaambia masahaba, man raani fil manami faqad raani haqa. Kawaida mtu umwambia mtu.